Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa amesema haitapendeza na hatakubali kuona fursa mbalimbali zinazotokana na kiasi kikubwa cha magadi soda kilichogundulika katika kijiji cha Engeruka wilayani Monduli mkoani Arusha zinatumika vibaya na baadhi ya watu na kuleta balaa badala ya maendeleo kwa wakazi wa eneo hilo. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Bwana Lowassa ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Monduli, akiwa katika ziara ya siku moja kijijini humo, alipata fursa ya kuzungumza na wakazi wa kijiji hicho juu ya suala la miradi ya magadi soda, umeme, barabara na maji, ambapo amewataka wanakijiji hao kujipanga vizuri kuhusu namna ya kujiendesha kibiashara wakati mradi wa uvunaji wa rasilimali hiyo utakapoanza kwa manufaa yao na taifa.
Nawaambia mjipange vizuri, msipojipanga vizuri itakuwa balaa. Nawaambia msipojipanga vizuri itakuwa balaa, itakuwa laana. Shika sana ulicho nacho, mtu asije kukunyang'anya. Shika ardhi yako, usikubali kuiachia na usikubali kuhama. Wewe mwambie ndio, kama unataka tufanye joint venture, tufanye pamoja.
Akizungumzia kuhusu mradi wa magadi soda, kaimu mkurugenzi mtendaji wa NDC Mlingi Mkucha amesema utafiti uliofanyika umebaini kuwepo kwa mita za ujazo trilioni 4.7 za magadi soda katika eneo hilo, hali ambayo inaifanya Tanzania kuwa nchi ya tatu tajiri kwa magadi soda baada ya Marekani na Uturuki.
Utaratibu huu utakuwa shirikishi. Wananchi mtashirikishwa katika kufanya maamuzi ya kutenga hayo maeneo, na ndio maana mara ya kwanza tulishakuja hapa, tumeongea na wananchi na tutaendelea kuja mpaka tufikie mwafaka wa jambo hili.
Hatutaki yale ya Mtwara yatokee. Lazima tukae tukubaliane na wananchi. Pale tunapokubaliana kwamba ardhi inatoka, wananchi wameelewa vizuri nini kinacho serikali inaifanya.
Utafiti umeonyesha kuwa kila mwaka magadi soda yanaongezeka kwa mita za ujazo milioni 2, ambapo uvunaji wake utakuwa ukifanyika kwa kiwango cha mita za ujazo milioni 1 za magadi soda, na hivyo itachukua muda wa miaka mia.
Naam, mtazamaji ni